Tunachotaka tukafanye jambo ambalo litakuwa jambo la mfano kwa Kondoa na Tanzania nzima. Sawa jamani, eh? Lakini niwapongeze sana vijana, Mshenga na timu yako, mwenyekiti na timu yako kwa uthubutu huu. Huu uthubutu tunaweza tukaona kama kitu cha kawaida sana hivi, cha kawaida sana hivi, lakini sisi wa kawaida tukiambiwa kwamba twende tukafanye hili jambo, wallahi tutaomba udhuru sana mashehe. Tusema maalim na udhuru kidogo bwana. Shehe na udhuru kidogo bwana. Hili jambo ni jambo kubwa sana. Mimi nakumbuka mwaka jana lilifanywa hili jambo, tulifanyia hapo jirani, na ndugu yangu Mshenga alinipigia simu, bwana bro, inabidi uwepo. Sio unaombwa, inabidi uwepo. Unajua utofautishe hivi vitu hivi eh? Hiyo ndio faida ya kuwa vijana. Tuna lugha zetu, tunaelewana. Yaani akiniambia sioni kwamba amenipa maagizo. Nachukulia kwamba huyu jamaa ana jambo ambalo ni muhimu sana na kaona kwamba nafaa niwepo. Sio tena unaniagiza. Huko tulishatoka. Kwa hiyo niwapongeze sana, ili jambo mmelifanya mwaka jana likafana na mmetupa namna ambavyo limefana. Na mwaka huu mimi nasema biidhnillah tutatoboa. Tutafanya jambo na litaonekana jambo. Na hili jambo mlianza kama masiara, ila mimi nawaambia ukweli, jinsi tunavyoenda litakuwa jambo kubwa, afu wenyewe mtakuwa mna sit the back, afu mnajuza ushafanya jambo kubwa fuliza hivi ni langu. Isha kutokea kwa maisha. No, si ambao umejenga kakibanda kako, afu kuna muda unakaa mwisho wa kiwanja unacheki hii nyumba yangu au ni miujiza fulani tena imetokea. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo. Lakini jingine mimi niwaombe tutumie watu wa umri wote, kuanzia wazee mpaka vijana. Nikizungumza sana kwenye kaeneo haka kidogo kwenye kaeneo ka vijana, mmetaja taasisi hizi tatu za fedha kubwa. Tumezungumzia wenzetu TCB, tupo na dada Mwingwa, tumezungumzia NMB, tumezungumzia CRDB. Kwa bahati nzuri sana watu wote ambao ni viongozi wa hii taasisi ni kina sisi. Sema kina sisi maana yake sisi vijana ambao Mshenga hauhitaji kuniandikia barua mimi ya appointment. Huhitaji kumwandikia dada Mwingwa barua ya appointment. Huhitaji kumwandikia Suzi barua ya appointment. Just one call. Bana na 1 2 3, can we meet and discuss? Tunakutana, tunajadiliana na jambo linasonga. Sawa eh? Kiongozi hapa TFS ana ukubwa gani huo? Mwana kwamba akiacha hapo mustache unatutishia. Wenyewe nina mzuzu. Sawa? Kijana, bro wangu Kilonzo pale. Tunakutana sana. Kijana ni watu ambao tukikaa tunaweza tukalijenga jambo, alafu hata tukilipeleka kwa wenzetu, jamani kuna jambo hili. Kwa mfano umeona mrengo ambao amezungumzia ndugu yangu na yule. Very positive. Kwamba jamani hii jambo tunaweza tukalifanya, tukaenda kutangaza hata utalii. Siku moja ndugu yangu Kilonzo amekuja pale, tumeongea kwa muda mrefu sana. Mimi niseme ukweli, hata mimi nikiulizwa kuhusu michoro, isingekuwa kabla ya siku ile kuja kuongea bro, ningesema tu ukienda pale kuna michoro, mnaenda mnarudi. Ila kwenda ngumu. Yaani wanataka kushawishi uende, nazungumzia ugumu wa kwenda. Ushawahi kwenda? Hujawahi kwenda. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba si tu kwamba tunapushi jambo la vijana, tunawatengeneza vijana wawe mabalozi kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na wilaya yetu. Yaani whether wewe ni mzao wa Kondoa au ni wakuja. Ukishakuwa Kondoa wewe ni mwana Kondoa. Unatakiwa kuipushi Kondoa. Kwa hili jambo ni zuri sana, ni jambo kubwa sana na mmekuwa very creative. Mimi niseme ukweli, unajua mtu akifanya jambo zuri mwambie amefanya jambo zuri. Mmekuwa very creative. Hizi categories ambazo mmeziweka, lakini namna ambavyo tutaenda kulifanya hili jambo na kulimaliza. Kile kipengele cha semina kile. Ile semina yani ile lugha ambayo watu hawataki tutumie, mwenyekiti wa vijana yuko hapa CCM katoka, ile ya kwamba mmeupiga mwingi. Basi mimi niseme kwamba mmeupiga hata kama watu hawataki kusikia hilo, hiyo bwana kwamba mmeupiga mwingi, kwa sababu tutakusanya vijana wengi. Mimi nitaenda pale nitauza, Mwingo atauza na wengine watauza. Unampa kijana wide range of choice. Where should I go?
What should I choose? Niende nikafanye nini, wapi, wakati gani, ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo mmefanya kitu ambacho mimi hata siku umekuja tukapiga story nyingi, hilo pia mimi sikuwaza. Niwe mkweli, sikuwaza kabisa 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 kabisa. Lakini mzee hapo amezungumzia jambo zuri pia. Na nyie na ndugu yangu pale amezungumzia jambo zuri. Hawa watu wanaoitwa wakulima. Colleagues, Kondoa bila kilimo hatuna Kondoa. Vingine vyote vinafuata. Vingine vyote mimi nawaambia ukweli vinafuata. Lakini kilimo ukiangalia ndio msingi wa biashara zetu zilizopo. Mvua hapa bwana isiponyesha, ndugu yangu Mwingu pale anajua. Wanaweza wakasema hili tawi tuliunganishe na la Dodoma ni. Mbona kama mnajua kwa sababu gani? Sisi tupo kwenye biashara tunawaambia ukweli kwa sababu gani? Sisi hatulipwi mshahara kwa kodi za wananchi. Sisi tunalipwa mshahara kwa biashara. Mwingu si sawa? Sasa biashara hamna, tunalipwa nini bandugu? Kwa hawa watu wanaitwa wakulima tusiwaache. Lakini kuna ili ombwe kubwa sana la vijana hapo ambao mmeligusa hili. Watu wanaitwa bodaboda. Mmefikiria kitu kizuri sana. Kizuri sana. Kwa maana ya kwamba wale ni watu ambao tunawatumia kwenye shughuli nyingi. Lakini ni vijana ambao kama tutawapata kwenye semina tukazungumza nao. Hivi mnajua kwamba kazi ya bodaboda ni ajira kama ajira zingine. Ile sio, kuna watu ni madereva bodaboda, wana familia, wanalipa kodi, wanasomesha watoto, wana kila kitu, ni wazazi kabisa. Kwa hiyo tutapata platform ya kuwazungumza na wale bwana wajue kwamba ile ni ajira kama ajira zingine. Wasichukulie kama vijana wahuni wahuni, wasichukulie kama watu tu wa ovyo ovyo. Bodaboda ni watu muhimu sana, na ndio vijana wengi wamejiajiri. Kwa nini hatuna vibaka wengi pengine Kondoa? Ni kwa sababu watu wengine wengi wamejiajiri kwenye bodaboda. Sasa ikifika sehemu nao wanaonekana ni sehemu ya tatizo, maanake tunaona kwamba okay, nikipanda nikimpa buku ndo nampa nguvu ya kuweka mafuta ili jioni akamkabe fulani. Tutazira kupanda hizo bodaboda. Kwa hiyo tukipata muda tutazungumza, lakini kuna pointi moja ulizungumza, sijui ni nani, confidentiality, kutunza siri za wateja. Hii kipengele mwenyekiti mwenyewe anasema hiyo kweli. Tukazungumza nao, tunaweza tukapata soko moja kubwa sana, lakini tukawatengeneza vijana wakawa vijana wazuri. Mind you, hili jambo linavyozidi kufanikiwa na kuwafanya hawa vijana waonekane vijana wazuri, hiyo kazi ni kazi ya Kondoa Inspiration Awards. Hizo sifa zinarudi kwenu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sisi wengine tu ni supporters, yani tupo hapo au mkitujua tupo, followers tupo, lakini nyie ndo mnaumiza kichwa sana kuona kwamba nini ambacho kifanye. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, hili jambo msiliache. Yani pambane nalo kama ambavyo umesema, by hooks and crooks.
And crooks.
Au ni masuala ya English medium kidogo sasa yanaweza akaleta shida kidogo, tuyache kama yalivyo. Kiswahili chake ni nini? Kama ile graphics. Ulivyosema hivi nikajaribu kugoogle nikaona graphics ni michoro. Sasa hii ni michoro kama mapango au ni ipi? Lakini umo umo kwamba anachomaanisha ni kwamba iwe jua iwe mvua. Mwananchi. Kauli mbiu ya wananchi hiyo. Kwamba kwa lolote, kwa namna yoyote, ili jambo ni lazima lifanyike kwa ugumu wowote na kwa urahisi wowote.
Afe mwenyekiti, afe katibu.
Nakwambia hivi, si tutasimama nyuma bwana, mazishi leo, kesho mzigo unapigwa. Tulishaliwekea mikakati. Mazishi leo, kesho tunapiga tena, ndo tutatoa tuzo ya muasisi aliyetangulia mbele ya haki. Sasa sijui atapokea nani kama waifu hayupo huko Mchenga na mwenyekiti wako. Hilo mtaona namna ya kufanya, lakini mimi niwatie moyo tu kwamba hili jambo ni zuri sana ndugu zangu, na msichoke kubisha hodi kwetu at any time.
Sahihi.
Msichoke kubisha hodi kwenye taasisi mbalimbali, sema kama za afisa vijana, maafisa utamaduni. Kila jambo mwanzo wake huo unakuwa mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana, lakini as the time goes on, kuna sehemu mtafika, hata ukimfata mkurugenzi anakupa muda wa kukusikiliza even 2 hours, kwa sababu ameshaona mfano, ila ili waone waamini. Brother, unatoka na jasho mpaka la huku, sawa eh? Kwa hiyo hilo msiogope wala msikate tamaa. Lakini kwenye hili eneo la semina nimeona hapa kwenye sehemu ya wadhamini kuna ofisi ya mbunge.
Sahihi.
Aka kakada ka vijana aka, siku ambayo tunakuwa na hii semina, Kama tutaona kwamba mazingira yanaruhusu, tukitumia ofisi ya mbunge kuwapata vijana, tunaweza tukawapata wakakaa hata lisaa lizima na sisi kutusikiliza. Kwa sababu hiyo ndio ambacho tunakiangalia kwa asilimia kubwa. Fursa ziko nyingi. Fursa ziko nyingi. Tuna mikopo mingi, hata hiyo ya bodaboda tunatoa. Kwa sababu tu ya muda, na mwenzangu alisema hatuwezi kuzungumza kila kitu, lakini tuna fursa nyingi sana. Tunawafikiaje vijana? Hatuwezi kuwafikia kwa kwenda kwenye kila kituo cha bodaboda. Takiwa tupate platform. Mimi niwatakie kila laheri katika maandalizi, na tunaamini kwamba jambo hili litaenda kuwa kubwa zaidi ya lile la mwaka jana. Na tunaamini Mungu yupo nasi kwa sababu jambo hili ni la heri. Ukiliangalia halina maslahi binafsi yoyote. Yaani hiyo bajeti yenyewe ambayo naizungumzia hapa wenyewe hawana. Yaani hao jamaa hawajilipi posho hata 10. Si unaona katibu ni katibu sio, lakini ni ile tu kwamba hebu tushikamane. Bro hapa ana magoli yake kadhaa pale kawaacha vijana. Haja wewe umefuata posho hapa bro? Hamna hata 10. Hamna hata ya boda anatumia hela yake. Mshenga na kamati yote mimi najua. Sasa tunaongea. Jamani, kwenye hii bajeti inayotakiwa tuwasupportini hao wenzetu, kwa sababu kwenye hiyo milioni 3 waliotaja huyu hapa hawana posho hata shilingi 10. Mimi najua budget breakdown. Hawana posho hata shilingi 10. Basi tu vijana wameamua kwamba tukafanye jambo kwa ajili ya Kondoa yetu. Sasa sisi wanakondoa, washikeni mkono.